Karibu tena darasani, kipindi chetu cha kila wiki, na wiki hii tutakuwa tunaanza somo jipya hapa darasani. Siku za nyuma ama kwenye vipindi vilivyotangulia tumekuwa tunajifunza simulizi la Adam, ambapo tunaangazia kwamba mwanadamu hakuzaliwa mwenye dhambi. Mwanadamu hakuzaliwa mwenye dhambi. So tulikuwa tukijibu maswali pia yanayohusiana na kama mtu anaweza au kuna mambo ya mapatilizo ya dhambi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Lakini pia tulikuwa tunaweza kufanyia kazi fundisho la kwamba mtu anazaliwa na dhambi ya asili, original sin. So tumefanya kazi katika session mbili tukiongelea hiyo habari ya kwamba mtu anazaliwa akiwa na hali gani. Mtu anazaliwa, mwanadamu anazaliwa akiwa na hali gani? Je, dhambi ya Adam ina effects ya urithi kwa mtu? Mtu anaweza kurithi dhambi ya Adamu au ya babu zake, ya baba zake, et cetera, et cetera. So tumekuwa na wakati mzuri bila shaka katika hivyo vipindi kama vinne tukidili na hayo. So ninaamini kabisa kwamba ufahamu wetu umeongezeka na hatuwezi tukaishi katika mazingira ambayo tunafikiri kwamba kuna laana za ukoo au kuna dhambi za watu nyuma yetu ambazo zinatuathiri leo. Tumefika conclude kwamba mtu anawajibika kwa dhambi zake yeye mwenyewe. Hata kwenye wokovu mtu anaamini yeye, anahubiriwa Injili, anachagua yeye kuamini ama kutokuamini. Kwa lugha nyingine ni kwamba dhambi ni matokeo ya choice ambayo mtu mwenyewe anaifanya, an individual choice. Ezekiel akawa anasema kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Kwa lazima muamini aje katika ufahamu huo wa haki ya kimungu ikoje. Hakuna mtu anarithi dhambi ya mtu yeyote, wala kosa la Adamu halikuwa kuwaweka wanadamu wote katika kama wenye dhambi ama watumwa wa dhambi, kwa sababu ya alikuwa na choice akachagua watoto wake. Tukaangalia katika story ya Habili na Kaini, tukaona kwamba Habili anachagua vizuri na Kaini hakuchagua vizuri. Kwa hiyo kama ingekuwa ni issue ya kuzaliwa, maana yake ni kwamba ingemwathiri na Habili, lakini Habili alikuwa na choice aliyoifanya vizuri mbele za Mungu akakubalika. Wakati Kaini, watoto wote wa mzazi mmoja, Kaini naye akachagua vinginevyo na hakukubaliwa. So leo tutakuwa tunaanza somo letu, tunasema wewe sio robot. Wewe sio robot. Wakati tunajifunza tutapata kuelewa vizuri. Naamini kwa haraka kila mtu anafahamu robot ni kitu cha namna gani, lakini somo hili liko na msingi wa kuangazia kwamba kuangazia utawala wa Mungu kimsingi juu ya viumbe vyake, utawala wa Mungu juu ya viumbe vyake. Kama watoto wa Mungu tunahitaji kufahamu namna ambavyo Mungu anadili na sisi, Mungu anavyodili na sisi. Kutofahamu jinsi Mungu anavyodili na sisi kunaweza kupelekea madhania ambayo yanaathiri ibada yetu, yanaathiri vile ambavyo tunamtazama muumba wetu, ama hata maisha yetu na mtembeo wetu. Tunaweza wakati mwingine tukafanya mambo alafu tukasema ya kwamba ni Mungu mwenyewe Mungu alinisukuma. So tunapaswa kufahamu vizuri jinsi Mungu anavyodili na uumbaji au anavyodili na mtu tangu uumbaji. Kama tulivyosema katika vipindi vingine kwamba Mungu anataka tumjue. Mungu anataka tumjue na anataka tumjue kwa sababu kadri tunavyomjua ndivyo tunavyoweza kumpenda. Huwezi kupenda mtu au kupenda a being whom you don't know. Upendo ni matokeo ya intimacy, knowledge, kumjua mtu, kumfahamu. Unapomfahamu mtu upendo unaweza kuzaliwa. So Mungu anataka tumfahamu, Mungu anataka tumjue. Wengi wanafikiri Mungu hataki kujulikana, kama Mungu anataka kuwa mystery, ajifiche wakati wote, asijulikane. Lakini Mungu ni baba wa upendo, anatupenda na anataka kujulikana. Na kwa hivyo ni muhimu sana kujifunza vile ambavyo Mungu anadili na sisi au anadili na wanadamu tangu uumbaji. Kuna mawazo yanayo state kwamba Mungu ni supreme, yeah, ni mamlaka ya juu kabisa, of course that is, na kwa sababu amemuumba mtu na ameumba universe ulimwengu wote, kwa hiyo anasema kwamba lazima awe in control ya kila kitu.
Kwa kuna hii theolojia kwamba Mungu anatawala kila kitu. Anatawala kwa maana ya kwamba anaendesha kila kitu, ana control everything. Mawazo mtu alionayo Mungu ana control. Maamuzi mtu anafanya Mungu ana control. Kwamba mtu hana uamuzi binafsi, utashi wa kuchagua kuamini ama kutokuamini, au wa kuchagua kumtii Mungu ama kutokumtii Mungu. Anasema hata katika wokovu wewe ni Mungu, anasema kuna Mungu amewapandia, amewapangia, amewaandikia kwamba wataokoka na wengine wamepangiwa kwamba watakwenda motoni. Kwa hiyo wewe ujitume kiasi gani, wewe ujisikilize usikilize, wewe kama ni wa kuokoka utaokoka tu, utajikuta tu umeokoka. Na kama wewe ni wa motoni brother, hata utembee kumtafuta mahubiri na kumtafuta Mungu, wewe ni wa motoni tu. So anasema Mungu ana control kila mtu, ana control kila kitu, ana control kila mtu. So ni vizuri kujifunza. Naamini kwamba inatuleta katika ufahamu mzuri, si tu wa responsibility, lakini inatupa ufahamu mzuri kuweza kuhusiana na Mungu, ibada yetu, lakini na mtembeo wetu wa siku hadi siku, na ukuaji wa kiroho unapatikana namna hiyo. So jambo la kwanza tunapaswa kumuona Mungu kama alivyo. Tusitengeneze Mungu kwenye fikra zetu. Tusitengeneze Mungu kwenye akili zetu ambaye ni tofauti na vile ambavyo yeye anajiwasilisha kwenye neno lake. Na fakti ya kwanza kabisa ya kuhusu Mungu ni kwamba anafanya kazi kwa ushirikiano, in partnership na viumbe vingine. Mungu anafanya kazi kwa ushirikiano ama in partnership na viumbe vingine. Haleluya. Whether supernatural au natural. Tukisema supernatural maana yake viumbe vya kiroho. Hapa tunaweza tukatem sons of God, wana wa Mungu. Angels, malaika. Alafu tukisema natural maana yake kwa jinsi ya asili, maana yake tunazungumzia human beings. Kwa hiyo Mungu anapenda kufanya kazi, ama tuseme kwamba fact yake ya kazi au jinsi anavyofanya kazi, anafanya kazi ni partnership. Mungu hafanyi kazi peke yake. Anapenda kufanya kazi ni company. Anafanya kazi na viumbe vyake. Inaweza ikawa supernatural kama tulivyosema, wana wa Mungu au angels you can call, au malaika, ama natural ambao ni habari ya viumbe wanadamu, human beings. So kitu cha kwanza kama tulivyosema kwamba Mungu, fact ya kwanza kwamba Mungu anafanya kazi in a team ama with a team. Anafanya kazi katika timu au na timu. Kwenye kitabu cha Mwanzo, tunapoanza kusoma kitabu cha Mwanzo, anapofungua tu mwandishi wa kitabu cha Mwanzo hapa, kuna maneno anayasema, anapointroduce Mungu kwa audience yake, kwa wasikilizaji wake. Anamintroduce Mungu kama muumbaji wa mbingu na nchi. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Alafu sasa mwandishi ana address pia mind za wasikilizaji wake. Anawaambia wale watu facts muhimu kuhusiana na viumbe vingine ambavyo vinaongelewa kama miungu ama wana wa Mungu. You see? Anasema na wale watu kuhusiana na viumbe vingine. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4. Sura ya 3 mstari wa 4 anasema hivi: nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Tano. Kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Haleluya. So kuna kiumbe ama viumbe vinazungumzwa hapa. Biblia yako ya Kiswahili inakunyima kitu kidogo. Inasema kwamba mtakuwa kama Mungu na inaweka herufi M kubwa. Na hiyo inakuwa changamoto, ni challenge kwa sababu jinsi ambavyo pattern ya uandishi wa Biblia ya Kiswahili SUV, Swahili Union Version, inafanya kwamba Mungu aliandikwa kwa herufi kubwa M, ile Mungu manake ni the most high, Mungu yule muumbaji wa kila kitu. Lakini unaposoma katika KJV anasema hivi, and the serpent said unto the woman, ye shall not surely die, for God doth know that in the day you eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods. Ye shall be as gods. As gods, knowing good and evil. So unaweza ukaona neno moja lisipotafsiriwa vizuri kimsingi, kama ambavyo tumekuwa tunasema mara nyingi, neno moja lisipotafsiriwa vizuri, ukweli mkubwa sana unapotea. Hapa neno moja hili limetafsiriwa kama Mungu, Kwamba shetani ama huyu nyoka alikuwa anamshawishi Eva kumwambia kwamba siku utakapokula matunda ya mti ule au mtakapofanya tofauti na Mungu kile aliwaambia, mtafunguliwa macho, mtakuwa kama yeye, yani kama Mungu. But the fact here ni kwamba watakuwa kama miungu, they'll be as gods. Ni gods, sio God, miungu. Kwa maana yake mwandishi ana address kwamba kuna viumbe vingine vimeitwa miungu. You see? Mwanzo 6 pia, Mwanzo 6, kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Neno wana wa Mungu, sons of God, waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili, b pale Wanefili maana yake majitu. Amekufungulia kwenye Swahili Universion pale chini, anasema majitu walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio walikuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona kwamba maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni nini? Anasema kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. So unaweza ukaona hapa kuna neno hili wana wa Mungu. Alafu tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 10, mstari wa 4 amba mtafunguliwa macho, mtakuwa kama miungu. Si ndivyo? Kwa pale tafsiri zaidi inatakiwa iwe mtakuwa kama nini? Miungu, sio mtakuwa kama Mungu. Mtakuwa kama miungu, gods. Kwa maana kuna viumbe vya kiroho vinaitwa gods, miungu. Alafu tumesoma kwenye Mwanzo 6 anavyoelezea kama sons of God, wana wa Mungu. Ni supernatural beings, ni viumbe vya kiroho. So interestingly of course, neno Mungu na neno miungu linatafsiriwa kutoka kwenye neno moja. Ndio kitu cha ajabu sana. Inatafsiriwa kutoka kwenye neno moja. Maana yake ni kwamba utofauti utaonekana kwa wazi tu ikiwa mtu msomaji atasoma katika muktadha. Usiposoma katika muktadha, maana yake unaweza ukafikiria anaongelewa Mungu wakati yule Mungu aliye juu ya vyote, kumbe anaongelewa Mungu. Si umoja wa miungu ni nini? Sasa gods, tunasema God. Sasa God herufi ndogo tutakuwa tunamzungumzia kama Mungu fulani tu, kama supernatural being fulani ambapo sio kama Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini sasa kwenye Kiswahili mimi sijui sasa umoja wa miungu ni nini? Si ndio tunasema Mungu? Mungu mmoja. So hapa tunaona kwamba maneno haya whether juu ya Mungu ile aliye juu ya vyote ambaye ameumba kila kitu, ama neno linaloongelea miungu linatoka kwenye neno moja. So muktadha ndio unao determine. Kuanzia Mwanzo 1 mpaka 2, Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, utaona kwamba wakati wote ametumia neno Mungu, God. Of course ukiacha hiyo tumeongea hiyo ya kwenye Mwanzo 3, nafikiri tumesharekebisha. Lakini Mwanzo 1 na 2, kila sehemu ukiona neno Mungu anaongelea Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, kwenye Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili. Lakini unapoanzia Mwanzo sura ya 3 mpaka Mwanzo sura ya 50, mwandishi ametumia neno Mungu na miungu tena akitafsiri kutoka kwenye neno lile lile moja. Kwa muktadha ndio unakuwa unafanyeje, una determine. Pia waandishi wengine ukiachana na Musa pia wamekuwa na namna hiyo, unaona eh? So Elohim of course ni neno ambalo linaweza kutumika kwa Mungu ama likatumika kwa miungu. Neno lenyewe limekaa kinamna, wakati mwingine katika plural. Kwa hiyo iko namna fulani. So tuangalie mfano kama hapa tumeangalia kwamba Mwanzo 3:5 anasema ya kwamba mtakuwa kama miungu. Haleluya. You shall be as gods. Mkijua mema na mabaya. You see. So references nyingine of course ni Mwanzo 6:2 mpaka 4. Hii utaandika, tutasoma misali hii yote, ambapo kuna reference zinazoongelea Mungu alafu na miungu, kwa maana ya kwamba kuna wakati reference inaongelea Mungu huyu aliye juu ya vyote, na wakati mwingine hilo neno hilo moja Elohim likiwa linaongelea miungu. Of course kitabu cha Mwanzo pia sura ya 35 mstari wa pili na wa 4. Mwanzo 35 mstari wa pili na wa 4. Mwanzo 35 mstari wa pili na wa 4. Mwanzo 35 mstari wa pili na wa 4 asba. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote walikuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Unaona neno miungu pale inatoka kwenye lile neno moja Elohim. You see, so you can see that. Ndio maana wakati mwingine alikuwa anatofautisha sema Mungu aliye juu sana. The most high, yeye aliye juu, ili kutofautisha kwamba anachoongelea sio miungu, other supernatural beings, anaongelea Mungu yule aliyeziumba mbingu na nchi. Hallelujah. So you see, reference nyingine of course kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 Kutoka, alafu tuna Kutoka 15:11, alafu tuna Walawi pia, Walawi sura ya 19 mstari wa 4, unaweza kaona hiyo reference, hiyo rejea. Kitabu cha Hesabu sura ya 25 mstari wa 2, unaweza kaangalia Kumbukumbu la Torati pia sura ya 4 mstari wa 28, unaweza ukaona pia Kumbukumbu la Torati 5:7. 5:7, Yoshua 23:7. Yoshua 23:7 na pia na mstari wa 16. Rejea ziko nyingi sana. Kimsingi hata Waamuzi sura ya pili, Waamuzi sura ya pili mstari wa 3, mstari wa 17, of course wa 3 mstari wa 12, wa 17 na 19. Waamuzi pia sura ya 10 mstari wa 6, wa 13 hadi wa 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 2, wa 4, wa 8 na wa 9. Wafalme wa Kwanza pia hiyo hiyo sura ya 18 mstari wa 24 hadi 25. Lakini unaweza kaenda kwenye Zaburi ukaenda ukaangalia Zaburi ile ya 60 na Zaburi ya 86 mstari wa 8 na Zaburi ya 96 mstari wa 3 hadi 5. So muhimu sana kujua ni kwamba Mungu ameumba viumbe vyote, maana yake ameumba hawa miungu wengine. So hii tunataka tumjue Mungu kama alivyo, tusitengeneze kwenye fikra zetu vile tunataka awe. Ameumba miungu mingine. God is a creator. So wakati mwingine inapokuja kwenye issue ya chanzo cha dhambi na uovu, ndipo hapa watu huwa wanajikanganya kwamba Mungu ndo ameumba kila kitu, kwa hata uovu Mungu ndio muovu kuliko wote, kwa sababu ya hii fact. So ni uelewa tu kwamba Mungu kuumba viumbe vyote haimaanishi kwamba ameumba uovu. So hivi ni vitu ambavyo tunavielewa taratibu kadri tunavyoendelea kujifunza, na ndio maana tuko darasani. So as we are learning katika kipindi chetu na vipindi vingine vijavyo, tutazidi kuweza kudemystify ama kuweza kuweka sawa na kufungua mambo mbalimbali kuleta Mungu katika nuru yote. Haleluya. So utaona kwamba ameumba viumbe vingine hivi supernatural beings ama viumbe vya kiroho vinavyoitwa miungu. So sisi wanadamu tunaita miungu. You see? So hawa viumbe wanaweza kuchagua kutii ama kutokutii, kumtii Mungu ama kutomtii, kama uchaguzi au kama matokeo ya utashi wao. These other beings wanaweza kuamua kutii ama kutokutii kama uchaguzi wa nini, wa utashi wao, au matokeo ya utashi wao. Of course, kimsingi nikisema uchaguzi wa utashi wao nakuwa ni sijaweka vizuri sentence. Kama matokeo ya utashi wao, a function of their own will. Kwa maana yake wana utashi. Mungu ameumba viumbe hapa akavipa utashi, akavipa will, they can choose. Kwa hawa viumbe hawa tunaoita miungu au supernatural beings wanaweza kuchagua kutii ama kutokutii. You can see that. Angalia kwa mfano Mwanzo 3:1. Mwanzo 3:1. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo Bwana alivyowaambia? So story hii ni ndefu hapa. Hii story ambapo nyoka anaongea na Eva, kiumbe huyu anaitwa nyoka anaongea na Eva, na unaweza ukaisoma hii mpaka mstari wa 13 na wa 14. You see?
Tunaweza tukasoma pia hapa mstari ule wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo. So akamwambia nyoka, anaongea na personality hapa. A personality, anaongea na a being, kiumbe hapa. Anasema akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo. Maana yake hiki kiumbe kina utashi. Kwa sababu umefanya hayo, anasema umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko katika mwitu. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. So kama mnakumbuka kwenye madarasa yetu tunafikiri kanisani tulikuwa tunajifunza kuhusiana na wanyama wa mwitu. Tunasema context ya mwandishi ni supernatural. Kwa maana yake anasema umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote wa mwitu. Kwa maana yake anachomaanisha huyu kiumbe amelaaniwa, huyu kiumbe kuliko viumbe vingine vyote vile supernatural ambavyo Bwana amevifanya. So this is not talking about a snake, mnyama nyoka anaongea. Nafikiri tumeongea katika wakati tunajifunza habari ya matumizi ya lugha za picha katika usemi wa Musa na maandishi yake. Tumeona kwamba kuna imageries, lugha, figure of speech, na watu walikuwa wanazungumza nao walikuwa wanaelewa matumizi ya maneno haya. Hallelujah. So you can see kwenye kesi hii huyu nyoka ambaye tunafahamu leo kwamba ni shetani. Tunapokosa tumeleta maandiko yote pamoja, hata kama tukuwepo kujua sana lugha zao na nini, lakini sasa tunaposoma katika muktadha wa maandiko yote unafahamu kwamba kiumbe hiki cha kiroho hiki ambacho leo kinaitwa shetani na ibilisi. So don't mind huyu shetani na ibilisi ni mmoja au wengi, lakini kwanza tunafahamu tu kwamba huyo ni kiumbe wa kiroho na ndio huyo anasema yule joka wa zamani, kitabu cha Ufunuo anasema yaani ibilisi, yule joka wa zamani. So you can see the snake or the serpent here sio nyoka wa mtuni, shambani, mapolini, hapana. Huyu ni kiumbe cha kiroho. So unaweza ukaona pia kwenye kesi ya Kaini na Habili. Kwenye kesi ya Kaini na Habili hii tusome, alafu tutapata kueleza vitu vile vitatu hapa. Asema Adamu akamjua Hawa na mkewe, na akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake wa sehemu nona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haleluya. Hapo kuna neno la msingi tutakuja kuliangalia sana. Dhambi iko mlangoni, inafanyaje? Inafanyaje? Inakutamani wewe. Huu ni msemo. Anasema akaenda kwambia okay, ni mstari wa ngapi? Wa 7. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe. Imagine dhambi inatamani mtu. Iko mlangoni inakuotea. Ukitafakari hapa anasema dhambi iko mlangoni inakuotea, inakutamani wewe, nawe wapasa kuishinda. So we can see tutarudi hapo. Lakini pia tumesoma kwenye Mwanzo 6:1 kuhusiana na wana wa Mungu walichokifanya. Wakasema kwamba wanadamu walipoongezeka duniani, anasema wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri. Kwa kuna utashi hapa. Hapo anasema wakajitwalia wake wote waliowachagua. Anasema waliwaona hao kuwa ni wazuri wakajitwalia. So ni maamuzi, it's a function of choice. Na Zaburi ya 82 pia utaona kwamba mwandishi wa Zaburi pia ana echo au analeta mwangwi wa kitu kinachofanana na wa kitu tunachokizungumza hapa. Kitabu cha Zaburi of course sura 82. Angalia hapa anachokisema, anasema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Anasema asimama katikati. Tumesema Mungu anafanya kazi ni company, si ndivyo eh? So asema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Of course hii ni assembly, asema the assembly of the might. Kuna neno nakumbuka, of course neno might maana yake mashujaa, wenye nguvu, wenye nguvu. So hao wenye nguvu reference hapa of course ni miungu. Kwa hapa sema Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. Hii Mungu hapa iliyowekwa herufi kubwa hii ni changamoto. Then anasema katikati ya miungu ana hukumu. Kwa maana yake kusanyiko hilo ni la miungu. Maana yake God, a supreme God, is among gods.
Kwa Mungu mkuu yule yuko katikati ya miungu, hilo ndio kusanyiko lake. Tumesema Mungu anafanya kazi na timu. So timu hii inaweza, nimesema anafanya kazi na katika partnership, inaweza kuwa timu ya kiroho ama timu ya viumbe natural ambao tunasema wanadamu. So sasa katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Fanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara, mwokoeni maskini na mhitaji, mwokoeni mikononi mwa wadhalimu. Anasema wajua walafahamu hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ninyi miungu na wana aliye juu nyote pia, sons of God. Nakumbuka neno sons of God, wana aliye juu nyote pia. Kwa aliye juu, the most high, maana yake ni yule Mungu aliye juu ya miungu yote. Sasa lakini mtakufa kama wanadamu, mtakufa kama nchi, maana wewe utawarithi mataifa. So ina maana hawa viumbe wanakuwa jaji kwa sababu gani? Wana utashi. Huwezi kumhukumu au kumjaji mtu wakati hakuwa na maamuzi katika kile ambacho anaifanya. So wana utashi, they have a will in them. Mungu hawatawali, Mungu hawachukulii kama maroboti viumbe vyake. Viumbe vya Mungu vina utashi, ameviumba vipa utashi, wanaweza kuchagua. Wanaweza kuchagua. Kwa ni muhimu sana kuweza kuipata hiyo. Then tunaweza tukaangalia hapa kwa mfano katika hii fact ya uchaguzi imeongelewa hata katika nyaraka. Hii fact ya uchaguzi kwenye epistles, nyaraka tunasema Petro wa pili kwa mfano sura ya pili mstari wa 4, Petro wa pili sura ya pili mstari wa 4, Petro wa pili. Haleluya. Petro wa pili angalia hapa waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 4, anaongelea hapa, anasema ya kwamba kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika walio kwa shimoni watu wataje hukumu. Mbona hakuachilia malaika waliokosa? Mtu kamuita, maana yake kosa ni matokeo ya utashi, ni matokeo ya uchaguzi. You choose to do something. You choose to do differently. You choose to do against what you are told to do. Hallelujah. Umechagua kufanya tofauti na ulichoambiwa kufanya. Yuda 1:6, Yuda 1:6, Yuda, waraka wa Yuda 1:6. Huyu sio waraka alioandika Yuda, sio msaliti yule, hapana. Huyu ni Yuda ndugu yake Bwana. Yuda 1:6, huyu ni mtakatifu. Sasa tunasoma barua ya msaliti? Hapana. Hii ni waraka wa Yuda, huyu ni ndugu yake Bwana, mtume huyu. Anasema na malaika, mstari wa 6, malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Hawa sio wale wana wa Mungu kwenye Mwanzo 6, ni wale wale wameacha enzi yao, wameacha mahali panapowahusu makao yao, wamevuka maanake mipaka ya jurisdiction yao, mipaka ya utendaji wao, wameusurp authority, wameingia kwenye mahali ambapo hawatakiwi cooperate. Kitu ambacho nasema kwamba fact kwamba haipaswi kuwa namna fulani au Mungu hajakusudia iwe hivyo, haimaanishi haiwezekani kutokea. Kwa mfano, Mungu hajakusudia kuwa na interaction ya viumbe vya kiroho, supernatural beings, na viumbe vya mwili, natural human, yani binadamu, sexually. So siku za nyuma tulikuwa tuna argue na kujaji kwamba because angel, malaika hawaoi au kuolewa, malaika hawaoi, they are not given in marriage or be received in marriage. Kwa sababu Mungu amepanga hivyo, tunafikiri kwamba it is not possible. Na hiyo kidogo argument inakuwa haiko sawa. Anasema wanasema malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, ameweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile. So you can see kwamba wana utashi hawa, na wakawa kwa utashi wao waka overstep boundaries zao. Waka overstep boundaries zao. You see. So maanake ni kwamba walikuwa naweza kuexercise, wanaweza kuexercise nini? Kufanya vema ama kutofanya vema, na ndio sababu pia wakaweza kuhukumiwa. Kwa unaweza kuona kwamba Yesu pia, Bwana wetu Yesu Kristo, aliexercise mamlaka juu ya nguvu za giza, au ya roho chafu, unclean spirits, katika vitabu vya Injili. Angalia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 23. Marko sura ya kwanza mstari wa 23. Naweza kuangalia hapa Marko 1:23. Marko 1:23.
Anasema namna hii, anasema na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu. Anaita pepo nini? Mchafu. Akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza na kutambua unani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, mtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Unaona eh? Aitwa pepo mchafu. Alafu Marko 5:2 pia mpaka 8, kitabu cha Marko sura ya 5:2 mpaka 8, 5:2 mpaka 8, anasema namna hii: na alipokwisha kushuka chomboni, mara akutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Ni utashi huo. Akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Haleluya. Marko 9:17 pia. Marko 9:17. Marko 9:17. Marko 9:17 anasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila aangukapo ampagaapo mbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Then kuna story hiyo inaendelea. Mstari wa 20 anasema ya kwamba wakamleta kwake, hata alipomuona mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa akitokwa na povu. You see. Kwa tunaona hapa, alafu mstari ule wa 20, nafikiri mstari wa 25, 25, Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia yule pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu. Anasema pepo bubu na kiziwi mtoke huyu. So unaweza kuangalia pia hata katika Luka 13 na 11, 13 na 11, kitabu cha Luka sura ya 13 na mstari wa 11, 13 na 11. Luka 13:11 anasema, na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimuita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. You see. So manake hawa viumbe wameelezewa na Yesu kama pepo mchafu, foul spirits, evil spirits, alafu pepo wa udhaifu, spirit of infirmity, pepo bubu na pepo wa uziwi, pepo wa ububu na uziwi, deaf and dumb spirit. Kwa spirit of infirmity, evil spirit, foul spirit, deaf and dumb au unclean spirit, unclean spirit, kimsingi roho chafu. Anaelezea hawa viumbe kama waovu. Na vitendo vyao vya uovu kimsingi ni kwamba ni kuinflict magonjwa, madhaifu, magonjwa juu ya watu, kitu ambacho hakijakuwa approved of God. Kwa tunaona kabisa kwamba effect ya magonjwa kwenye maisha ya watu hawa ambao Yesu alikutana nao na kuteseka kwao ilikuwa the reason au ilikuwa sababu ya haya madude, haya maroho. Kwa mtu kusema leo kwamba Mungu ndiye ni mpango wa Mungu watu kuumwa, watu kuonewa, kuwa oppressed, ni kutokuelewa mambo kadhaa kadhaa katika ulimwengu wa roho. Mungu sio mwanzilishi wa magonjwa, wala Mungu hana kusudi wala lengo la kumtesa wala kumnyanyasa mtu wala kumlipa mtu baya kwa baya, kwamba kufikiri kwamba Mungu anakusudia watu wateseke kama anawanyoosha ndio au anawafundisha, ni mawazo yasiyo sawa sawa na hayafanani na neno la Mungu. Hayafanani na neno la Mungu, hayaendi sawa na neno la Mungu. So anawaita hawa roho wachafu wanaosababisha ububu, ni roho chafu, ni uovu. Maana yake kufanya mtu awe bubu, kufanya mtu awe kiziwi, amepindana, ni dhaifu, amepooza, ni uovu. Na Yesu anawaelezea hao, anaelezea hii miungu hii, kutoka katika maandiko hayo, hii miungu iliyotesa watu anaelezea kama roho chafu, roho za pepo wa udhaifu, pepo wa ububu na uziwi, unclean spirit. You see? Kwa hayo wameelezewa kama waovu kwenye vitendo vyao wanaofanya juu ya watu ambao Mungu amewaumba. Haleluya. Wanaweka magonjwa juu ya watu, kitu ambacho hakijakuwa approved of God, hakijaruhusiwa na Mungu, hakijakubaliwa na Mungu. Maana yake kwa lugha nyingine, They are acting in disobedience to what? To God. Wanatembea katika kutokutii, wanatembea nje na mapenzi ya Mungu. Wanafanya uovu. So maana yake ni kwamba pia kama tumeona vitendo vyao, wanafanya wao uovu, lakini pia hivi viumbe vya kiroho hivi, haya ma spirit au ma spiritual beings, viumbe vya kiroho hivi, miungu hii inaweza kumsababisha pia mtu asimtii Mungu, kama kwenye kesi ya Adamu na nani na Eva. Kwenye kesi ya Adamu na Eva tumeona kwamba kuna kiumbe kingine kilikuwa kina influence mawazo na utashi wa Adam wa Eva na kuelekea kwa Adam pia. Anasema ati Bwana Mungu kasema, kiumbe hiki kinamsemesha. So maana yake ni kwamba hawa spiritual beings wanaweza pia kuinflict what? Kushawishi ama kumfanya mwanadamu asimtii Mungu. Tumeona hiyo kesi hapo. Angalia mifano ya lakini pia mifano ya watu ambao hawajamtii Mungu hapa tunayo Adamu na Eva, tumesoma sura ya 3 hiyo mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 7. Ambapo akaambia kwamba siku mtapokula matunda ya mti huo macho yenu yatafunguliwa, mtakuwa kama miungu. Na mwanamke akaona kwamba matunda haya yafaa kweli kwa chakula, kwa kutamanika na kwa maarifa, akachukua akampa na mume wake wakala. Sasa neno serpent, nyoka, katika Mwanzo 3 pale, Mwanzo 3 mstari wa kwanza anaposema kwamba naye nyoka alikuwa mwelevu kati ya wanyama wote wa mwitu. Mwanzo 3 mstari wa kwanza pale. Mstari wa kwanza hapa kwenye story ya Adamu na Eva, watu hao ambao hawakumtii Mungu maagizo yao. Asa, nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu waliofanya Bwana Mungu. Hili neno nyoka ni serpent kwenye KJV linaongelea supernatural being ama kiumbe cha kiroho, kama ambavyo tumejifunza pia hata kwenye session ambazo zilipita wakati tunajifunza matumizi ya lugha na katika fasihi na kanuni na matumizi ya nahau, misemo na vitu vingine au na nini nasema metaphors, matumizi ya metaphors. Kwa naangalia neno nyoka, serpent. Neno nyoka hili serpent katika Kiebrania tunasema ni neno ambalo kwenye lugha ya Kiebrania linamaanisha a shining one, a shining one, a divine being. So neno serpent of course katika andiko hili la Mwanzo 3 naongelea kiumbe cha kiroho ambacho kimeumbwa na Mungu, the Most High, Mungu aliye juu sana au juu ya vyote. So unaweza ukaona kwenye fungu hili huyu kiumbe cha kiroho, huyu supernatural being alimsababisha mwanadamu au wanadamu kufanya makosa ama kutomtii Mungu. Kwa tumekuwa tunaangazia hapa kwamba hawa supernatural beings ukiachana na kwamba wana utashi wa kuamua kumtii Mungu ama kutokumtii Mungu, na wanaweza kufanya uovu kama ambavyo tumeona wanaweka magonjwa na kuleta mateso kwenye maisha ya watu, lakini pia wanaweza kuwasababisha watu kutenda dhambi ama kutomtii Mungu. Kesi ya Kaini na Habili ambapo tulisoma pale, nikakwambia hold on, tutakuja kuangazia. Kuna kitu ambacho kimezungumzwa hapa kwenye mstari wa 7 kwenye kesi ya Kaini na Habil. Kaini na Habil. Kaini na Habili 4:7, tusome pale 4:7, anasema kama ukitenda vyema hutapata kibali. Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. So ukiweka umakini hapa utaona kwamba kwenye huu mstari wa 7 aliposema sin lieth at the door kwenye KJV, dhambi na kuotea, mwandishi ametumia matumizi ya, of course ni imaginary language of a crouching animal. A crouching animal. Do we know to crouch? Like a lion crouching, ananyatia nyatia, anataka kukishambulia kitu. So this is a figure of speech of a crouching animal. Kiumbe kile kinachokuwa kinanyatia nyatia. Na anatumia lugha hii kuweza kudescribe uwepo wa kiumbe cha kiroho, supernatural being in relation, kwa kuhusiana na kitu au vitendo vya Kaini. Kwa anaambiwa dhambi iko mlangoni inakuotea. Hilo neno kuotea pale, of course, katika matumizi ya lugha ya asili ni language ya a crouching animal, ni imagery, anazungumzia kama mnyama anayenyatia. So na mnyama kunyatia ama kufanya hiyo kuotea huko ni maelezo ya kiumbe cha kiroho ambacho kimejihusisha katika matendo ama vitendo vya nani? Vya Kaini. Inahusiana na vitendo vya Kaini. Kwa ndio maana pamoja kama ilivyo kwenye Mwanzo 3 tumeona kuna nyoka, anasema nyoka, serpent, serpentine or whatever, yule kiumbe pale wa kiroho. Vivyo hivyo katika Mwanzo 4 kuna presence ya supernatural being akiinfluence vitendo vya Kaini. You see? Kwa maana yake kwa wengine unasema pia dhambi ni supernatural. Japokuwa maana yake haishii tu kwenye masuala ya sio tu kwamba inadili na moral behaviors, nini morals na behavior patterns, mifumo tu ya tabia za kawaida na maadili. Sin is also supernatural. Sin is supernatural. Hebu tuangalie mifano mingine pia. Mwanzo 6 hapa tuliona, kwenye Mwanzo 6 tuliona pia kuna hii habari anasema ikawa wanadamu, ngoja tusome kwa sababu kusoma na kusoma tena ni nzuri zaidi. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zote zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuwamo duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagaili kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagaili ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. So you see, hapa amesema wana wa Mungu. Unaona anazungumza vitendo alivyofanya wana wa Mungu, lakini pia anazungumza uovu wa mwanadamu. Anakomaa sana na habari ya uovu wa mwanadamu, lakini kuna vitendo walivyofanya wana wa Mungu, wanaitwa sons of God. Sasa neno hili sons of God katika maandiko ya Agano la Kale, waandishi wa Agano la Kale wa vitabu vya Biblia, limetumika kuongelea wa supernatural beings, viumbe vya kiroho. Kwa katika maana yake katika maelezo haya ambayo tumetoka kusoma au katika hili fungu tumetoka kusoma, anaeleza kwamba hawa viumbe wa kiroho kwa kutokumtii Mungu aliye juu sana wakakooperate na wanadamu. Wakakooperate na wanadamu katika kutokutii. They cooperated with human beings. Kulikuwa na ushirikiano na wanadamu kutokutii, kufanya ama kuleta offsprings ama wazao ambao leo tu au zamani hizo kwa wanaitwa giants, majitu. Majitu giants. Kimsingi hawa walikuwa ni mighty men, majitu yaliyokuwa mashujaa yakiwa yana backup ya supernatural beings, yakisaidiwa na supernatural beings. Inasemekana Goliath ni moja ya majitu yaliyokuwa lina hizo za elements za supernatural beings. Kwa hiyo lilikuwa na supernatural powers. Kwa vita vile havikuwa vita tu vya kawaida, ilikuwa ni supernatural war. It was a war between gods, vita kati ya miungu. So our giants au majitu aliposema hapa kwenye Mwanzo nao ameita nao Wanefili ambao ni majitu, maana yake tafsiri yake majitu, ma giants haya. Hawa walikuwa ni descendants, walikuwa ni uzao ambao baadaye ukawa unaitwa wana wa Anaki kwenye maandiko. Ukisoma kwenye maandiko mbele huku utakuta kuna maneno yanaitwa, anasema walikuwepo wana wa Anaki pia. Wana wa Anaki ni hayo majitu, the sons of Anak. Walikuwa na pia ni major personalities, ni watu au tuseme ni viumbe ambavyo vilihusika sana katika vita ambavyo Israeli alipigana. So you can see our giants hawakuishia tu kipindi cha Nuhu. Kwa maana yake hii anaposema wana wa Mungu wakawaona wanadamu yakuwa ni wazuri, sio kitendo kilichoishia kabla ya gharika. It means hata baada ya gharika hizi activities ziliendelea. Ndio maana pakawa na huu uzao unakaa unaendelea kuonekana duniani, kwa sababu wale waliotoka kwa Nuhu ni human beings per se. Kama baadaye unaona majitu, unaona wana wa Anaki, unaona Wanefili pia wakiendelea kuexist duniani, manake it was not a one time occasion. So it means watu walivyozidi kuwa duniani, katika maandiko ya Musa, Musa anapoandika, anaandika, unaweza kufikiri kama ni a certain event ni katika history, one single event, lakini anaongelea kitu ambacho kimekuwa kinafanyika. Unaona kitu kilikuwa kinafanyika, you see. So kulikuwa na mwingiliano kati ya viumbe vya kiroho na wanadamu. Sasa ukiangalia hapa kutokutii ama uasi uliofanywa hapa, ambapo umefanywa na viumbe vya kiroho pamoja na wanadamu, ukaleta of course kuongezeka kwa uovu na maovu duniani. Kwa maovu yaliongezeka kwa sababu ya hii partnership ya supernatural beings na human beings. Kwa Mungu hakuwa responsible wala Mungu hakuwa amewajibika kwa vitendo vya hawa supernatural beings pamoja na hawa wanadamu. Lakini tunaona kwamba kwa kutokutii kwao, huku kutokutii kwao mapenzi ya Mungu ama mpango wa Mungu, kama ambavyo tumezungumza kwenye chapter zilizopita kwamba mtu wakati wote ana choice. Kutokutii kwao ndio kulikopelekea uovu huu na kuenea duniani. Kwa maana yake viumbe vya kiroho vina choice, mwanadamu ana choice. Mambo haya Mungu hakutawala, ni wao walioamua kuyafanya. Ushirikiano huu ni wao waliuform, Mungu hakuwepo katika vitendo vyao. Mwanzo 11 tuna mfano mwingine wa Tower of Babel, ule mnara wa Babel. Kitabu cha Mwanzo sura ya 11, tusome hapa. Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ya 11 nasema, nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari. Wakakaa huko, wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara aliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi, wakaacha kujenga ule mji, kwa sababu ya jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. So you see here kwenye hili fungu la maandiko hapa, unaona kwamba watu wakaanza kuakti katika kutokutii ama kwa kuasi maagizo ya Mungu kwa kujenga nini? Wanajenga eneo la ibada, a place of worship for supernatural beings. Wanajenga ile, sio mnara tu, wanajenga mahekalu au wanajenga eneo la ibada kwa ajili, ibada hii ni kwa ajili ya miungu na sio kwa ajili ya Mungu aliye hai, sio kwa ajili ya Mungu aliye hai. Sio kwa ajili ya Mungu aliye hai. Wanajenga mnara. Kimsingi ile eneo la ibada hapa ndio ile inaitwa zigurati, mazigurati haya. So ni temple complexes, ilikuwa ni buildings, ni building ambayo ni jengo kubwa lenye nini humo, ambayo lina mahekalu humo ndani ya kutosha, na lengo ni kwa ajili ya ibada, kwa ibada za sanamu. Kwa hiyo mazigurati yalikuwa ni temple complex structures ambazo humo ndani kunakuwa na makuhani wengi wakitoa dhabihu na sadaka kwa miungu, in abide kwamba miungu hiyo ikipendezwa basi ita embody, itakaa katika hekalu pamoja nao. So you can see hii zigurati ni sehemu ya ibada, ibada ya sanamu katika utamaduni wa Mesopotamia, ile utamaduni wa Mesopotamia ya zamani. Tukisema Mesopotamia nafikiri naelewa kule yale manchi ya Mashariki ya Kati kule, utamaduni huu ulikuwepo wa kujenga mahekalu kwa ajili ya miungu, natoa dhabihu na nini na nini. So hawa watu walikuwa wanafanya hivyo. Kwa uasi pale ni kujengea miungu hekalu ili kufanya ibada kwa miungu. So kimsingi ni muhimu kuzingatia kwamba kitendo hiki kilifanyika kinyume na mapenzi ya Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ndiye anayejenga hekalu lake mwenyewe duniani. Yeye ndiye anayejenga mahali pake patakatifu, bustani ya Edeni, hekalu duniani kote kupitia mtu. Yani God is the one who wants to build his own house or sacred place. God is the one who is building his own temple through man in whom the earth. Duniani kote yeye Mungu ndo anataka kufanya hekalu lake mahali atapokaa, na anafanya hivyo kwa kufanya na mtu, kwa kushirikiana na mtu. Lakini hawa watu wakanashirikiana na viumbe hivi vya kiroho ambavyo Mungu hajavisanction, wanataka wafanye ibada. You see? So Mwanzo 2:7 unaona kwamba Mungu anamuumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi na anapulizia yule mtu anakuwa na pumzi ya uhai. Na Mungu ana mstari wa 8 anapanda bustani upande wa Edeni, anamweka huyo mtu aliyemfanya, anamweka katika bustani. Na maana ni kazi ya Mungu kufanya hekalu, sio kazi ya mwanadamu. Tunajua lugha hizi za bustani ya Edeni ni temple language. You see? Mahali pake patakatifu Mungu. You see? So unaweza ukaona kwamba Katika text hiyo kwa mfano ya Mwanzo 2:7 na 8 unaweza kuona kwamba Mungu amepanda bustani mashariki ya Eden na akamweka mtu hapo. Kimsingi maana yake tunazungumzia kwa habari ya hekalu la Mungu duniani au mahali pake patakatifu. So Mungu ndiye anayejenga. Kwa katika kujenga kwake hapo au ujenzi huo unafanywa na Mungu kupitia wanadamu ambao wanakuwa ni makuhani na manabii katika bustani ya Eden. Kwa mwanadamu anakuwa kuhani, anakuwa anatumika, anakuwa nabii katika hekalu ambalo Mungu amejenga au mahali ambapo Mungu amepaweka, amepa sanction, amefanya hivyo kupitia watu. So tofauti na hiyo, Mwanzo 11 hawa watu wakawa wanatengeneza ile eneo takatifu kwa ajili ya ibada kwa viumbe vingine vya kiroho, tofauti na Mungu aliye juu sana. Na maana yake katika disobedience au katika uasi kwa Mungu aliye juu. Kwa hiyo unaweza kaona hiyo tofauti. Tunaweza tukasoma Mwanzo 28:12 tukapata picha tena kidogo hapa. Mwanzo 28:12 hadi 19. Mwanzo 28:12 anasema, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, na nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakutetea, nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini? Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, God's house. Who built it? God himself. Anasema napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Na mnafahamu Betheli maana yake nini? Ni nyumba ya Mungu, God's house. Kwa hiyo katika fungu hili Mungu maana yake ana correct kilichoenda wrong katika Mwanzo 11 kwa kumuonyesha Yakobo ambaye ni nabii huyu na ni kuhani. Kumbuke Yakobo ni nabii na kuhani. Anamuonyesha mapenzi yake kwamba ni kujenga nyumba yake duniani kote. Anamwambia atamleta tena katika nchi ambayo amemwapia baba yake na. So you can see. Kwa hiyo katika mafungu haya tuliyoangalia iko consistent, iko thabiti kwamba tunapowasilisha fact ya watu kuasi kinyume na Mungu ama kutomtii Mungu, tunawasilisha fact hiyo, tumewasilisha fact ya maandiko yanavyowasilisha vinaonyesha utashi wa mtu, lakini pia tunaona kwamba kuna role, kuna nafasi ambayo supernatural beings, viumbe vya kiroho ambao vimehusika katika vitendo vya wanadamu. Kwenye Mwanzo 3 tumeona the serpent, si ndivyo eh? Kwenye Mwanzo 6 tunaona sin lieth at the door. Mwanzo 4 of course, kwenye Kaini pale dhambi iko mlangoni na kuotea. Speaking of a crouching animal, you see a supernatural being influencing the actions of who? Actions za nani? Za Kaini. Kwenye Mwanzo 6 tumeona wana wa Mungu, sons of God. Kwenye Mwanzo 11 tunaona hekalu kwa miungu tofauti na lile ambalo Mungu mwenyewe amejenga au anajenga, temple for gods other than God, that God was building. So ukiangalia kwa mfano hata nani vitabu vya Agano Jipya vinafundisha hii influence ya spiritual being ama viumbe vya kiroho juu ya matendo ya wanadamu na uasi wao. Angalia usaliti wa Yuda unaelezewa na mwandishi wa Injili Luka 22:3. Angalia anavyoelezea uasi wa nani? Wa Yuda. Luka 22, Luka 22:3. Anasema shetani akamwingia Yuda. Umeona hiyo? Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. So you can see this hapo. Alafu Yohana 13:27. Yohana 13:27 ina allude to the same fact of course. Yohana 13:27 anasema ya kwamba na baada ya hilo tonge shetani alimuingia. Baada ya hilo tonge shetani alimuingia. So you can see na Yesu akamwambia kwamba leo utakalolifanya lifanye upesi. Kwa vitabu vya Injili vinaonyesha reference pia ambapo pia manabii wa Mungu waliuawa na watu waovu.
Kwenye vitabu vya Injili pia kuna hizo fact. Manabii wa Mungu akiuawa na watu waovu, na hiyo yote kazi za watu waovu hizo pia zikiwa inspired au zikiwa zimevuviwa na viumbe wa kiroho. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 29, ambapo anasema na kuwakemea Mafarisayo, nani hao watu nini nani Mafarisayo. Anasema ni wanafiki, amewakaripia, anasema kwamba ni kizazi cha nyoka. Labda tusome hapa mara moja as we are winding up session. Mathayo sura ya 23 29, 23 29 mpaka mstari wa 37. Anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnayajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwapo zamani za baba zetu, hatungalishirikiana nao katika damu ya manabii. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao walioua manabii. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu, enyi nyoka, wana wa majoka. Mtakimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo, angalieni, mimi natuma kwenu manabii na watu wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zakaria bin Barakia mliyemuua katikati ya patakatifu na madhabahu. Amina nawaambieni, mambo hayo yote yatakuja juu yenu kizazi hiki. So you can see anawaita wana wa majoka hawa watu ambao wamehusika katika kazi ya kuua manabii. Na Luka 13:34 pia, Luka 13:34, Luka 13:34 anasema, Ee Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanya vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Wala hamkutaka. You can see what they did, walikuwa wanaua. So ukiangalia kwenye maneno kwa maneno ya Yesu, Habili of course alikuwa mtu wa kwanza kuuawa na aliuawa na ndugu yake, si ndio? Aliuawa na ndugu yake, lakini mauaji haya ni uovu ambao uko kwenye moyo wa mtu, sio kwamba Mungu ndo ana inspire au amecontrol. Ni uovu ambao uko kwenye moyo wa mtu. Aliuawa na Kaini ndugu yake, na kwenye epistles au kwenye nyaraka Kaini anaelezewa kuwa wa yule mwovu. Angalia waraka wa kwanza Yohana 3:12, waraka wa kwanza Yohana 3:12, Yohana anaelezewa kuwa wa yule mwovu 3:12, anasema mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu. Hii nasoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:12, anasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Kwa anasema wa yule mwovu. So Cain anahusishwa na mwovu, alikuwa inspired na mwovu. You see? Kwa maana yake na mauaji mengine ambayo waliyafanya wanadamu ya kuwa manabii yalikuwa inspired na supernatural beings. Unaona? Instant nyingine of course ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Of course Wafalme wa Kwanza ambapo manabii wa Mungu walikuwa wako katika wakati mgumu. Wafalme wa Kwanza ukisoma sura ya 18 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa mstari wa ngapi? Mstari wa 13, utaona jinsi ambavyo Yezebeli alikuwa brutal kwamba Obadia ikabidi awafiche manabii wa Mungu 100 katika mapango, manabii wa Mungu 100 katika mapango ili kuweza kutunza maisha yao kutoka kwenye uovu wa Yezebeli. Eliya akakimbia alipokuwa ametishiwa na Yezebeli. So you can see kuna kazi za mwovu kupitia wanadamu, kinyume na kazi ya Mungu ama kinyume na chochote ambacho ni chema kwa wanadamu. So kulikuwa na influence. Hata Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza kuna story ya Ahabu na Yezebeli na Eliya hapa. Unaweza ukaona jinsi ambavyo mambo yalikuwa yanakuwa ni magumu, mtu anakimbia Eliya ili aweze kuokoa maisha yake, kinyume na hawa wanaotafuta roho yake. Kwa katika maeneo kadhaa pia unaweza ukaona katika maandiko ambapo manabii walikuwa wanafungwa pia, wanawekwa ndani, wanawekwa selo, wanafungwa na wafalme. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza 22:8 utaona story ya Mikaya pale. Story ya Mikaya jinsi ambavyo alifungwa kwa sababu ya kusema kweli ya Mungu. Lakini Yeremia pia naye alishughulishwa, alifungwa kwa sababu ya kusema kweli ya Mungu. Wafalme walikuwa wanafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa inspired pia, kuna uovu ndani ya mioyo yao, lakini pia wakiwa wanavutwa na kudanganywa na yule mwovu. So you can see namna hiyo. Kwa hiyo kwenye vitabu vya Injili, Yohana pia Mbatizaji Nabii wa Mungu huyu aliuawa na Herode na yeye. Na hii ilikuwa ni ombi tu la mke wake kupitia mtoto wake wa kike. Mtoto amecheza, mfalme amefurahi, anataka kutoa zawadi, akajichanganya mbele za watu. Mtoto akaenda kuuliza mama yake. Mama yake ana moyo mbaya, anamchukia Yohana Mbatizaji kwa sababu Yohana Mbatizaji anamwambia hapo ulipo sio kwako, umevamia mume wa mtu. Wewe umeingilia nyumba ya mtu. Wewe ni mke kwanza wa mtu. Manake inasemekana huyu bwana Herode alikuwa amechukua mke wa kaka yake. Huyu Herodia, mke wa Herode alikuwa ni ametoka kwenye mji wa ndugu wa Herode, amechukuliwa na huyu bwana. Sasa Yohana Mbatizaji akawa anatia pua pale kwenye mambo ya hapo ikulu hapo. Anasema wakuu, mlichokifanya sio. Sasa mama akaona huyu anataka kunitoa kwenye mkate wangu na keki hapa. Ah, huyu nitamshughulikia. Kwa hiyo akamwambia binti yake aisee, mwambie kwamba anahitaji kichwa cha Yohana Mbatizaji. So unaweza ukaona aliuawa na wanadamu, nabii wa Mungu huyu, lakini kesi yenyewe ukiangalia unaona kabisa kwamba kuna uovu kwenye moyo wa mwanadamu ukiwa inspired na supernatural beings of course. So ukiangalia hapa hiyo story of course tunaiangalia kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo. Let's see ni kitabu gani hapa katika Injili. Katika Injili hapa story hii ya Yohana Mbatizaji ni Marko 6:14, Marko 6:14 unapata hii story 6:14 mpaka mstari ule wa 29. Lakini pia unaweza ukasoma Mathayo 14:1 mpaka mstari wa 12. Kwa mambo ni mengi. Luka 9 pia 7 mpaka mstari wa 9. Kwa walikuwa wanachinjwa, wanauawa. Yesu pia alikamatwa na watu waovu. Kwenye kitabu cha Matendo, kwenye kitabu cha nini cha vitabu vyote vya Injili unaweza kuona habari hiyo ya Yesu kukamatwa na watu waovu na kuuawa of course. Matendo ya Mitume 2:23 naongelea pia hiyo fact kwamba Yesu aliuawa na watu waovu, inspired by demons or by devils. Kwa anakielezea walichokifanya kama ufalme wa giza of course. Mara zote haya matendo ukiangalia hapa kwenye Matendo 2:23. Sasa you have taken by wicked hands have crucified and slain. Muua kwa mikono ya watu waovu. Na inaelezewa kama ufalme wa giza. Luka 22 mstari wa 52 unaweza kuangalia hapo. Luka 22 mstari wa 52, kitabu cha Luka. Luka 22 mstari wa 52. Luka 22 mstari wa 52 anasema, Yesu akawaambia wakuu wa makuhani na maakida wa hekalu na wazee waliokuja juu yake, je, mmekuja wenye panga na marungu kama kukamata mnyang'anyi? Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. So unaona kuna association ya mamlaka ya giza kwenye wickedness, kwenye uovu wa wanadamu. Sema ni saa yenu na mamlaka. Kwa hiyo pana cooperation, uovu unapotokea mara nyingi pana cooperation kati ya human beings na supernatural beings. Kwa hiyo walipokuwa wanataka na kumwinda Yesu, it was the devil amecooperate na watu waovu kuweza kuleta ile shida au taabu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume unaona Yakobo pia mmoja wa wale 12 aliuawa na Herode mfalme. Unaposoma Matendo 12:1 mpaka 5, jamaa aliwachukua Petro na Yakobo akawatia gerezani. Amewatia gerezani, kanisa lilikuwa halijui kama watachinja kweli, walikuwa wamerelax hawaombi. Herode akamchinja Yakobo kichwa. Ndipo kanisa likaingia kuomba kwa nguvu. Herode alikuwa anataka kumchinja pia Petro kichwa, lakini kwa sababu ya maombi ya watakatifu basi akawa ameokolewa. So Petro alikuwa miraculously aliokolewa. Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba kwa scenario ambayo tumeziangalia kuhusiana na manabii wa Mungu kuuawa, kuwekwa ndani kwenye magereza, iko wazi kwamba wale waliofanya vitendo hivyo walikuwa hawakuwa controlled, hawakuwa wanatawaliwa na Mungu. Si Mungu aliyewatawala, hawakuwa maroboti kwamba Mungu anawasukuma kwenda kufanya vile vitendo vya uovu. Hapana, kuweza kufanya kwa manabii. Mungu ya ushawishi wa viumbe vingine vya kiroho ambavyo vimeasi Mungu au viko kinyume na Mungu. Kwa hiyo iko wazi kwamba Mungu hakuumba wanadamu ama viumbe vyake supernatural and natural. Akuumba viumbe vyake vya kiroho ama wanadamu kawaida au vya kimwili kama maroboti. No. Roboti ni nini? Roboti ni mashine ambayo unakoma iprogram iweze kumove au kuperform kazi fulani fulani automatically. Robot ni chombo ama kitu ambacho kimekuwa kimepangiliwa kufanya au kushughulikia kazi au kuzitenda kazi fulani automatically. So Mungu hajamuumba mtu kuwa roboti, wala Mungu hajaumba viumbe vyake kwa maroboti, wanadamu wala viumbe hivi vya kiroho. Kwa maana yake amevipa viumbe will, utashi, kuchagua. Mapenzi ya Mungu kwa viumbe vyake, mapenzi ama tuseme kwamba utashi umetolewa na Mungu kwa viumbe vyake. Yaani viumbe vya Mungu au creature au creation, God's creation imepewa utashi, imepewa utashi, imepewa will power. Kuwa na ability ama kuwa na uwezo wa kuobey ama kudisobey. So God is not a tyrant. Mungu sio katili fulani ambaye amekaa anasema nataka hawa watu watembee na wafanye wanavyotaka. No, amewapa watu uhuru kumpenda ni uhuru wako kuchagua, kumwabudu, kumtumikia ni uhuru kuchagua. So sababu ya kupewa utashi ni ili kwamba uamue mwenyewe katikati ya mambo mawili, kutii ama kuasi, kuchagua uzima au mauti au vitendo vyako, uweze kuchagua mwenyewe vile unavyotaka. So scriptures zinajaa mifano ya watu wengi sana ambao walimtii Mungu, lakini pia inajaa mifano ya watu wengi sana ambao hawakumtii Mungu, na hiyo yote ikiwa ni matokeo ya uchaguzi wao. Kwa lazima tu realize kwamba wakati wote Mungu anafanya kazi na viumbe vyake katika ubia, ana ubia, ana partnership na viumbe vyake, ana partnership. Kwa Mungu anafanya kazi na wanadamu au anafanya kazi na supernatural beings. Sio kwamba anakaa kwenye kiti cha kutawala na control wakati viumbe vyake vile vinafanyaje? Vinafanya mapenzi yake. No, yeye anafanya kazi na viumbe vyake, lakini akiwa amevipa utashi wa kuamua kutii ama kutokutii. Na mwanadamu amepokea utashi huu kwa kuzaliwa au kutoka katika uumbaji. Chochote anachokifanya sasa ni matokeo ama ni kutokana na utashi wake. Mtu asije akasema kwamba nimelazimishwa na Bwana. Hapana, Bwana amempa mtu utashi. Bwana amempa mtu kuamua kutii ama kutokutii. Amewapa pia malaika hawa waliokuwa wanaitwa sons of God zamani kuweza kuamua kutii ama kutokutii. Haleluya. So tutakuja wakati mwingine kwenye kipindi ambacho kinafuata. Tutakuja kwenye kipindi kingine kinachofuata ambapo tutajifunza pia kwenye hii tuko hii kwamba wewe sio roboti. Tutakuwa na session nyingine ambapo tutajifunza namna ambavyo Mungu hatawali utashi wetu au maamuzi yetu au uchaguzi wetu au uchaguzi wa viumbe vyake. Tutaangazia kupitia mambo ya prayer na vitu vingine hapo. Tutaweza kuleta uthibitisho mzuri zaidi na pia kuleta maelezo mengi zaidi katika maombi ambayo inatuonyesha kabisa jinsi ambavyo mwanadamu sio roboti wala viumbe vya kiroho vile malaika na nini sio maroboti, bali wana utashi. Bila shaka amejifunza na kuna kitu unapotokea na kujengwa. Basi Mungu akubariki sana. Tutakutana tena darasani kwenye kipindi kingine na tutaendelea kutokea hapo kujifunza. Amen.